Hi guys, hi guys. We, mambo ni mengi. Yaani sasa hivi ni saa 9 na dakika 26. Nimefika sijaona video yote, yani wasaliti wako huko huko tu kwa Senior David. Eh? Yani wasaliti wako kwa studio ya Senior David. Yani huyo afisa ambaye huwa anaitwa na David all the time, kumbe ni msaliti. Na hii ni kitu tu walioambiwa tu hapo kitambo na hawakusikia. Sasa asanteni sana kina Viki ambao huwa mnanitumia kwa my WhatsApp. At least mnaniambia vile kunaendelea, mnaniambia vile mambo imekuwa. Mimi leo sijakuwa hata kwa internet, hakuna chochote nimeona. Sasa mimi nimesoma soma hizo nini message WhatsApp zenu na ninafurahia sana na washukuru sana, mubarikiwe sana. Tuendelee tu kuomba. Sijaona video yote, so hii video ninaifanya kienyeji, sijajua yale mambo ambayo imepitia. Alafu pia kuna nini video nyingine, kuna mtu amenitumia na akaniambia kuna msichana sijui anaitwa aje huko kwa mtandao amesema ameongea na Anita, sijui Anita, sijui rabrabra. Sijui kwa nini mnapea huyu msichana nini credit nyingi kushinda hapo, sijui mkimtaja. Si alitoka, kama alitoka alitoka. Na huyo kwanza anafaa achunguzwe. Mnajua wasaliti ni wasaliti. Kuna mwingine pia amenitumia na nini message, asanteni sana. Huwa mimi siko kwa zile group za kina Danguro. Kuna mtu amenitumia akaniambia, MK wewe, ebu enda uone wateule walisema mke wake achunguzwe na ni Anita. So hao watu mnashinda sijui mkisema sijui Anita sijui nini. Kwa sababu huyu msichana anakuaga, nilimwambia aende akatengenezwe meno ama anini akirudi Kenya aniambie ni mconnect mahali ataenda atengenezwe meno. Huyo na Anita kila wakati Anita ati nimeongea ati one on one on Anita how? And what are you doing one on one? That is not a woman to talk one on one. Hana heart. Ni mwanamke yani hata hana moyo. Anajua ule ni baba ya mtoto wake. Sasa anasema anaongea na David, anaongea na David akiwa wapi? Simu ya David iko kwa studio. Anachati na yeye akiwa wapi? Sasa yeye anataka kutuambia ati ni nini inaitwa aje? Ati ni script. Ati kila siku anachati na David. What the bullshit, what a nonsense. Mi hata sijui ati one on one mnaongea na yeye mkiambiana nini? Eh? Huyu anafaa achunguzwe huyu mwanamke. Na nikikaakaa zile mambo vile zinaenda hivi, I'm telling you kuna masili zingine nitatomboa. Senior tu atokeleshe. Ni vile tu yani kuna mambo ingine siwezi nikayataja taja hapa hivi. Lakini ule mwanamke anafaa achunguzwe. Anaweza hata akakuwa yeye ni mmoja wa nani na huyu ofisa ambaye anatenda vile ametenda, ameenda kumsaliti mwenzake kule msituni. Ni afisa ambaye alikuwa kwa ile studio wakiwa na Anita. So hawa watu wanaweza kuwa wao ndio wamekidnap nani? Wameungana na huyu bibi. Juu hata huyu mwanamke alikuwa si mzuri. Msimuone ati alitoka tu. Ni mwanamke pia alikuwa na visirani vyake. Ni mwanamke alikuwa ameapa mambo mengine. Ni vile hamjui mambo. Ni vile mnaona mambo inakaa tu hivi. Hii mambo iko very serious. Iko very serious. Na nyinyi mshinde hapo mkitaja Anita sijui Anita apigwe afanye nini? Asanteni sana wenye mumenitumia. Hata mteule alisema huyo mwanamke wake achunguzwe. Na mimi najua one day is one day. Hizi mambo zitatokea nje. Na mtasikia. Mtasikia huyu mwanamke huyu kushinda tu hapo hivyo. Achunguzwe hata yeye. Na huyu mwanamke wa kushinda akisema ati nimeongea one on one. One on one, one on one. To do what?
Sasa wewe unatuambia si senior mwenyewe ako kwa msituni mahali hajulikani ako wapi. Na una shida ukituambia unaongea na one on one. Who is that? Eh? One on one atufanyie nini? Ati anasikia uchungu, anasikia uchungu na mwanaume nani na Senior David yako kwa msituni. That is nonsense. Uende kwanza wewe kwanza ukatengenezwa hizo meno zako. Ninaonaga komenti zako by the way. Komenti zako huwa ninaziona sana. Si ati nisioni. Kukuja hapo hivyo unaniambia sijui nini hadi ukatengeneza hizo meno zako. Na hiyo ujinga mko nayo hiyo ujinga na upusi. But anyway, what we say that kila mtu ako na opinion zake. Mi nasimama na Senior Dave na wewe unasimama na Anita. Eh? Mwanamke ambayo hata hana utu. Mnajua nyinyi siku moja mtakuja mjue ukweli. Na siku ile mtajua ukweli, mtajua kwa nini huwa saa zingine ninaona hule mwanamke ni mpumbavu. Ndio mtajua kwa nini huwa sana sana nasimama na Senior Dave. Siku moja mtajua. Juu ukweli itakuja itatokea. Wasaliti ni hao hao. Na asante sana kwa wenye wamenitumia, wameniambia waliangalia mitume wakiongea. I was not, leo nilikuwa siku kwa internet kabisa. Nilikuwa kwa meeting after meeting after meeting. Alafu nikatoka hapo nilikuwa kwa nini kwa inaitwa aje ile party ya kazi. Hamjanizoea nikiwa na makeup, mimi nakujaga tu kienyeji sina bila makeup. Leo nimevaa makeup. Nimevaa makeup mpaka lipstick. Lakini hizo nonsense hizo za kukuja kutuambia umeongea one on one. Are we now looking one on one with that nonsense? Right now we are focusing on Senior Dave where he is. Not one on one na nonsense. Ende ukaongee na huko, mkakufe na huko wajinga. Achunguzwe na hizo komenti zako nazionaga sana we mwanamke wewe. Kukuja kuniambia hey, Anita, unachukia Anita. We, huyo upusi utaacha. Nakwambia hiyo upusi utaiacha hiyo. Senior David si mtu mdogo hivyo unafikiria. Na ndio unaona anapigwa vita pale na pale na pale. Kama ofisa mwenyewe anaweza labda akampangia mambo kama hayo. Na huyo mwanamke unajua tu ni mpumbavu. Aweko kwa nini aambiwe wewe tutakusaidia hii. Wewe mtakuja mtajua siri. Na siku ile mtajua siri ndio mtajua. Ndio mtajua why I talk the way I talk always about this woman. Sasa hapo wanaenda, wanatoka kwa studio, wanaenda kwa msituni, wanaenda kusaliti mwenzao kwa msituni. Wanaenda kusaliti mwenzao kwa msituni. Now you understand. And if you don't understand, you will never understand. And if you don't understand, forget about it. Because this is very crazy. The things that are happening nowadays are very crazy. But I know God will do a miracle. Na asante sana kwa wenye wameangalia mitume na wateule kwamba wamesema David yako safe and that is my happiness. Na pia nini ambao wamesema kwamba anaitwaje? Wamesema kwamba watasaidiana hata kama kwa studio hawataki nani mitume wafanye hiyo kazi, bado wamesema watasaidia. And that is very important and that is very good. Maanake watu wa Mungu wanafanya ile kazi ya Mungu, Mungu amewatuma, and that is how it is supposed to be. Mungu awabariki mitume na wateule. Fanyeni kazi na msiogoje kulipwa na mwanadamu. Mungu ndiye atawalipa mwenyewe. God bless you nyinyi wote, kwa sababu tuna serve one God. Eh? Na walombo tofu na mkuwe na asubuhi njema. Sasa hii ni asubuhi. Yes.